Mtazamaji wa TAKUKURU TV, karibu katika wasaa mwingine wa kipindi hiki ambapo leo tunajadili mada kuhusu wajibu wa wasanii katika mapambano dhidi ya rushwa. Na mtazamaji, kama unafuatilia vipindi vyetu, hivi karibuni umemsikia Happiness Richard, yeye ni msanii ambaye alikueleza nafasi yake kama msanii katika mapambano dhidi ya rushwa. Na leo hii nimebahatika kuwa na msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Mary Kaphipa au jina la kisanii Diamanda. Yeye ni mwimbaji na ametunga nyimbo kadhaa zenye ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa. Niko naye hapa ili niweze kuongea naye mawili matatu kufahamu nini hasa kilimsukuma kutunga nyimbo hizo, lakini na nyimbo hizo ni zipi. Karibu sana Diamanda katika studio za TAKUKURU TV.
Nashukuru sana.
Habari yako?
Safi.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naam, Diamanda, wewe umetunga nyimbo na tumefuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo umetunga zenye ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa.
Ndio.
Hebu umweleze mtazamaji, umetunga nyimbo ngapi?
Okay. Mpaka sasa nimetengeneza nyimbo 4 ambazo nyimbo mbili ni nyimbo, mbili ni jingo zinazohusu masuala zima ya rushwa.
Aha. Aha. Hebu unapoeleza kuhusu jingo, mtazamaji pengine anaweza asielewe, pengine mfafanulie kidogo.
Okay. Jingo ni kama tangazo linalohusu shirika fulani. Kwa mimi niliamua kutengeneza jingo linalohusu rushwa ya ngono na pia kuitambulisha TAKUKURU Online TV. Na mbili ni nyimbo, moja inazungumzia rushwa ni adui wa haki, ya pili inazungumzia madhara ya rushwa kwenye manunuzi.
Rushwa ni adui wa haki, madhara ya rushwa katika manunuzi.
Manunuzi na mikataba.
Oho, hongera sana.
Asante.
Labda tuangalie nini hasa ulilenga katika hasa hizi nyimbo mbili.
Kwa upande wa wimbo wa kwanza ambao unasema rushwa ni adui wa haki, niliamua kuandika wimbo huu ili uweze kuwafikia Watanzania wengi, kwa sababu si kila Mtanzania anaangalia television au anasoma magazeti au yani Watanzania tuko busy kwa sasa hivi kutafuta mengi.
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo nikasema nitengeneze wimbo ambao unasema rushwa ni adui wa haki, ili kuweza kuikumbusha jamii madhara ya rushwa kwenye jamii, hasa hizi kesi ambazo zinapelekwa mahakamani, polisi na sehemu mbalimbali. Kwa ndio maana nikatengeneza wimbo huu ili watu waweze kusikia, okay, madhara ya rushwa kumbe ni haya. Mwingine anapokea au anatoa rushwa haelewi kwamba ni kosa. Kwa kupitia huu wimbo wa rushwa ni adui wa haki, akiusikiliza watabadilika.
Naam, Diamanda, umetueleza ya kwamba ulitunga nyimbo mbili. Wimbo wa pili unahusu madhara ya rushwa katika masuala ya manunuzi. Hebu tueleze pia nini hasa umelenga katika wimbo huo.
Okay. Kupitia taarifa ya CAG tumeona jinsi mambo ambavyo yanakuwa kwenye masuala ya manunuzi, tenda hizi zinazotokea serikalini. Yaani unakuta serikali inawekeza nguvu kubwa sana kwenye hii miradi ambayo inakuwa inaendelea katika nchi yetu Tanzania. Kupitia watu wachache ambao wamekosa uadilifu na maadili, wanaamua ile miradi kuto kufikia lengo kwa sababu ya rushwa. Kwa ndio maana nilikaa chini nikatafakari, nikasema kwa nini nisitengeneze wimbo unaosema manunuzi bila rushwa inawezekana. Yeah.
Manunuzi bila rushwa inawezekana.
Inawezekana.
Sasa labda moja kwa moja tuende kwenye wimbo huo huo Diamanda. Mtazamaji apate japo kionjo cha wimbo huo.
Okay. Tanzania oh, nchi yenye amani na upendo tunajivunia. Mikakati iliyowekwa na serikali kupambana na rushwa ya manunuzi, kufanikisha shughuli zote za ndani, taasisi nunuzi kwa umakini, matumizi ya mali asili, umeme, gesi, nishati na mafuta, uadilifu kwa serikali, uadilifu kwa wananchi, tuipepe Tanzania iende mbali, tupambane na rushwa, tushikamane wananchi na serikali, liwe letu ni moja. Manunuzi bila rushwa inawezekana.
Manunuzi bila rushwa inawezekana, tenda bila rushwa inawezekana, manunuzi bila rushwa inawezekana, mikataba bila rushwa inawezekana, manunuzi bila rushwa inawezekana, tenda bila rushwa inawezekana, manunuzi bila rushwa inawezekana, mikataba bila rushwa inawezekana.
Hongera sana, hongera sana. Ni kweli kabisa mtazamaji, manunuzi, tenda, mikataba bila rushwa inawezekana. Ulitunga nyimbo mbili. Wimbo mwingine ni Rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa haki. Nao tunaomba japo kwa sekunde chache utupe vionjo vyake ili mtazamaji na yeye aweze kuupata.
Okay. Rushwa adui wa haki, tusimame tuweke mikakati, tutokomeze huyu adui rushwa, Afrika yetu isije firisika. Rushwa adui wa haki, tusimame tuweke mikakati, tutokomeze huyu adui rushwa, Afrika yetu isije firisika.
Rushwa adui wa haki, tusimame tuweke mikakati, tumtokomeze huyu adui rushwa, Afrika yetu isijefilisika. Rushwa adui wa haki, tusimame tuweke mikakati, tumtokomeze huyu adui rushwa, Afrika yetu isijefilisika.
Hongera sana. Diamanda, mwishoni kabisa kabla hatujamaliza kipindi chetu, utatuimbia zile jingo ambazo unasema yale matangazo ambayo unasema umeyatengeneza. Lakini sasa tunatamani kufahamu hasa nini kilichokusukuma ukatunga nyimbo zenye ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa.
Okay. Niliamua kutengeneza nyimbo hizi za mapambano dhidi ya rushwa kwa sababu nimeona miradi mingi, mikataba mingi ndio inayoendesha nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kote huko rushwa imeingia, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasimama mara kwa mara akizungumzia madhara ya rushwa, na bado baadhi ya Watanzania hawajaelewa maana ya rushwa, hawajaelewa wanachokifanya ni sawa au si sawa, kutoa au kupokea ni sawa au si sawa. Kwa hiyo nikasema kwa kupitia sanaa ya uimbaji nitengeneze nyimbo hizi kama mzalendo. Naungana na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kuweza kupaza sauti kupitia sanaa hii ya uimbaji. Na siishii kutengeneza nyimbo hizi tu, bali nitatengeneza nyimbo zaidi na zaidi ili kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu ya Tanzania, watu waelewe maana ya rushwa, madhara ya rushwa, rushwa za ngono, yani aina zote za rushwa. Kwa hiyo nitakuwa na nyinyi kuweza kupaza sauti kutokomeza rushwa nchini Tanzania.
Tunashukuru sana, hongera sana Diamanda.
Asante.
Tunafahamu kabisa tunayo kauli mbiu, TAKUKURU ina kauli mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo na ninyi wasanii mnao wajibu kama wewe ambavyo umefanya. Sasa nafasi hii naitoa kwako Diamanda ili ya kwamba uweze kuambia watazamaji lakini na wasanii mbalimbali wanaokutazama nao kutekeleza jukumu hili la kuelimisha jamii kuhusu mapambano dhidi ya rushwa kupitia vipaji walivyo navyo.
Okay, kwanza nianze na jamii. Ninawasihi wanajamii waweze kuungana kwa pamoja kuweza kupambana na kuweza kutokomeza rushwa na kuweza kusimama kupaza sauti, iwe vijijini, iwe mijini, iwe makanisani, iwe mahali popote. Kwa hiyo nikuombe sana, usiogope kwenda ofisi za TAKUKURU au kupiga namba ya simu 113, ambapo ukipiga 113 simu yako itapokelewa na utaweza kupata huduma kamili. Na
Na labda kumkumbusha tu mtazamaji, namba 113 haina malipo yoyote.
kwa hiyo tumepewa fursa, ukipiga simu 113 simu yako Haitochajiwa chochote, ni bure. Kwa hiyo popote ambako utaona rushwa zinatolewa, usisite kupiga simu namba 113. Pili, kwa wasanii wenzangu, tusitengeneze tu nyimbo za mapenzi mapenzi mapenzi, tutengeneze nyimbo, tuwe wazalendo na nchi yetu Tanzania. Sawa, najua ukiimba hizi nyimbo zingine unapata pesa, hizi nyingine mpaka labda matukio na matukio. Nawashukuru uongozi wa TAKUKURU kuweza kutambua kazi zinazofanywa na wasanii zinazohusu rushwa na kutuita kuja kwenye studio yenu. Niwapongeze sana na niwashukuru sana kwa hili, kwa sababu italeta hamasa kwa waimbaji wengine kuweza kutengeneza nyimbo nzuri zaidi za mapambano dhidi ya rushwa.
Karibu sana Diamanda.
Asante.
Sasa labda kabla hatujamuaga mtazamaji, ungetupa sasa kidogo yale matangazo ulisema yanahusu rushwa ya ngono, vunja ukimya, kataa rushwa ya ngono.
Okay. Vunja, yeah.
Ehe, na tangazo lingine TAKUKURU TV.
Na online, TAKUKURU Online TV.
Naam, karibu.
Vunja ukimya, simama, sema no. Usikubali rushwa ya ngono. Kwa nini ukae kimya wakati unaumia? Kwa nini utoe rushwa ya ngono ili upate vitu vyeo nayo elimu? Acha, unadhuru wenzako.
Mtazamaji, unaambiwa vunja ukimya,
Sema sema no.
simama, sema no kwa rushwa ya ngono. Hongera sana.
Asante.
Hebu tumalizie na lile tangazo lingine la TAKUKURU TV.
Okay.
Na leo tuko kwenye kipindi hapa TAKUKURU TV. Hebu tusikilize unavyoinadi. Karibu.
Online TV, Online TV, Online TV, TAKUKURU ya kiganjani mwako, tunaelimisha umma kuhusu rushwa. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, yani online TV.
Safi sana, hongera sana Diamanda. Mpaka hapo mtazamaji, tunakamilisha mahojiano yetu na mgeni wangu hapa studio Mary Kaphipa ambaye anafahamika kwa jina la kisanii Diamanda. Bila shaka mtazamaji umenufaika na mahojiano haya ambayo yamehusu nafasi ya wasanii katika mapambano dhidi ya rushwa. Mtazamaji, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali hapa TAKUKURU TV.
Tuitokomeze rushwa baba e. Tuitokomeze rushwa mama e. Tuitokomeze rushwa wa Tanzania. Tuitokomeze rushwa hey, hey.
Rushwa, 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 rushwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.